Hiyo ni tofauti jamani ya MVP na MPG. MVP ni Pacome kwa maana ya most valuable player, alafu kuna MPG, most penalties goals. Wampe cheo chake huyo mtu, apewe tuzo yake MPG wa ligi mapema kabla hajarudi kwao, wampe tuzo yake. Lakini ikija kwenye MVP, jamani, si mmeona? Nyinyi wenyewe mmeona. Aliposti juzi, miongoni mwa wachezaji ambao nawaheshimu sana kwenye mpira wa Tanzania ni yule fullback wa kushoto wa Simba, nani yule? Mohamed Hussein. Tunamheshimu sana, ni legend kwenye hii game, kafanya mengi mazuri. Juzi aliposti kwamba ukiona ulinzi ni mkubwa ujue usalama. Ule upande wa Pacome ulinzi ulikuwa mkubwa. Walikuwa wanaenda watu watano kule, sababu walikuwa wanajua usalama 1v1 huku ni mdogo. Na walipomwachia yule mtu 1v1 tukapata picha za hivi zile. Kwa hiyo tumemaliza hili swala lako bwana. Sisi Yanga hatuna shida na hayo mahatrick, sio magoli mangapi, sisi tunaendelea kushona hii mpaka zifike 10. Na kuhusu MVP sijui vitu vingine vyote vya awards, tuliwaambia tunataka ukweli ukaamue kwenye pitch. Kwa hiyo sisi hatuingilii kamati ya tuzo, itajua cha kufanya. Ila tumeshauri ili watu wengine wasijisikie wanyonge, waongeze tuzo ya MPG, most penalties goals, wampe kijana asitoke patupu. Swali lingine huko no.
Ya, umezungumza mengi sana, lakini
Kwa huu mwezi ni machache haya ndugu yangu, sababu na leo nazungumza usiku tukaenda kuchinja ngamia, tazungumza kesho asubuhi, tazungumza kwenye safari, ana mengi sana ndugu yangu bado.
bado kwenye tumezoea Young Africa huwa mnafanya parade, lakini hujazungumza chochote kuhusu parade.
Parade. Bwana, afu niwapeni siri kuhusu parade. Jana tuliwapigia simu wale ambao wanatupaga lile gari la parade. Jibu walotugia jana tumecheka kweli kweli rafiki yangu. Wametuambia mmechukua ubingwa tayari. Tukawaambia kwani kuna shida gani? Kuna wenzenu waliweka booking huku. Wallahi billahi. Wallahi wa billahi si watanii. Wallahi wa billahi watallahi. Jana usiku tukawauliza. Wallahi tena. Wewe ulikuwepo jana eh? Jana usiku wametujibu hivyo. Kwani Yanga ndio mmechukua ubingwa? Maana tulikuwa hatujawatafuta. Sisi tunasubiri mbungi malizike tuanze logistics. Tukamwambia kwani kuna nini? Kuna wenzenu hapo waliweka booking. Tukasema subhanallah. Kumbe ule ukimya ulikuwa ni kutafuta gari. Tunajua watu wapo kimya wanaandaa timu, kumbe wanatafuta gari la paredi. Kwa hiyo bwana, kuhusu paredi tunakwenda Zanzibar. Tunakwenda Zanzibar kucheza mechi ya fainali ya kombe la shirikisho la CRDB. Itakuwa ni siku ya Jumapili tarehe 29. La kwanza tunakwenda kupambana tuchukue na hilo kombe inshallah, ili tuwe na makombe matano jumla: Ngao, Muungano, Toyota, la nne ili hapa na la tano na hiyo. Lakini mechi hiyo haiharibu chochote mipango yetu ya paredi ya Jumatatu. Jumatatu panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, na hii wana Yanga na waomba jamani, Jumatatu tutakuwa na paredi la kihistoria. Siamini kama kuna mwana Yanga atabaki nyumbani Jumatatu asije kusherehekea mafanikio ya klabu yake msimu huu, kwa tulioyapitia. Yaani kwa tulioyapitia wana Yanga, alafu kwenye paredi lipite wewe haupo. Siamini. Hiyo niliacha makusudi kwa sababu tumetaka kwa tukafanya jambo letu la ngapi? La Jumapili. Tukiweza kuyaunga yote namshukuru Mwenyezi Mungu. Tukilikosa bado Jumatatu tutauchafua huu mji huu. Na hiyo safari ya paredi, bora niiseme kabisa. Paredi la miaka iliyopita tulikuwa na kituo kimoja tu cha kusimama kabla ya kufika makao makuu. Tulikuwa tunasimama Msimbazi hapa. Lakini msimu huu tuna vituo hivi vitatu vya kusimama kabla ya kufika hapa. Cha kwanza kipo Ilala Boma pale, tutasimama pale. Kuna kituo pale. Cha pili kipo Karume, kuna kituo utasimama pale. Cha tatu Msimbazi. Alafu watu tunafika Jangwani. Kwa hiyo vituo vitatu hivi, mbona mnacheka? Mshavielewa?
Kuna vituo vitatu tumeviongeza viwili. Tutasimama Ilala Boma, kabla ya kuvuka pale kwenye mataa kuna kituo chetu pale. Tutasimama pale kwenye mwendokasi pale. Tutazungumza kidogo pale na watu wa pale. Baada ya hapo tutavuka Karume sokoni hapa. Tutazungumza na watu wa soko pale. Tutazungumza nao vizuri tu. Tutasalimiana nao na wataona mafanikio ya Yanga. Tukivuka pale Karume sokoni na wanetu wa soko kuzungumza nao, tutakuja afu Msimbazi. Sasa Msimbazi miaka ya nyuma uwaga tuna kama stop ya dakika 5 hivi. Mwaka huu tofauti kidogo. Tutakuwa na stop ya masaa 3 pale. Kabisa. Kwa sababu tuna kazi ya kumtoa Chama apande juu pale, ahutubie taifa akifika Msimbazi. Yes. Chama anatakiwa asimame pale azungumze. Chama akimaliza tumuinue Israel Patrick Mwenda azungumze. Akitoka hapo Mkude naye aje juu azungumze. Kwa hiyo tuna masaa 3 pale. Kwa hiyo swali lako nimelijibu hapa kwa haila, lakini mpango wake unakuja. Lakini kwa intro tu kwamba msimu huu tutafanya paredi la kihistoria lenye vituo hivyo: Ilala Boma, Karume sokoni na Msimbazi, afu tutakuja makao makuu. Kwanza twende taratibu. 50% ya kliki nini umesema? Kwamba 50% unajua maana yake ni nusu ya usajili tuliofanya. Wewe uliwasikia wakiwataja wachezaji? Au ulisikia tu 50%? Ukusikia wakiwataja? Nani? Ndio 50%. Yaani katika usajili ambao unafanya msimu huu, huo ndio 50%. Hivi maoni yao maoni yako baba? Ah, sawa. Maoni yako wewe ni yapi? Unadhani? Sawa. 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 Kujibu swali lako la msingi ndugu yangu. Kujibu swali lako la msingi. Sisi taratibu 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 jamani, taratibu kidogo tumalizie hapo. Unapo tofauti ya Yanga na timu nyingine. Sisi Yanga hatujengi timu. Sisi Yanga tunaboresha timu. Ni tofauti hapo eh? Kujenga timu na kuboresha timu yako. Sisi Yanga tunaboresha timu yetu. Ndio maana ukiangalia Yanga season hii, maoni ambayo yanatolewa ni kwenye kuboresha baadhi ya idara. Kwa maana tukifanya hiki hapa tutakuwa bora zaidi. Lakini wengine ukisikia wanaanzia goalkeeper mpaka striker. Kipa hafai, beki hafai, beki hafai. Beki wazito. Kiungo mcheza rafu tu, hana analojua. Kiungo mzito. Huyu mbio nyingi, maarifa sifuri. Huyu kazi ya kupiga penalty tu, boli hamna. Huyu naye mbio, anataka mechi ndogo, mechi kubwa haonekani. Huyu striker wetu naye mzito, hawezi kupiga mashuti. Timu nzima imeonekana mbovu. Jadili Yanga wazungumza improvement ya squad. Kwamba unaangalia okay, goalkeeping department tuko vizuri, unaangalia hapa kuna sehemu fulani tuboreshe kidogo, huko unaboresha timu, haujengi timu. Kujenga timu ni kama hivi ambavyo ikiwa Viola akuelezee timu yake, ataikosoa kuanzia golini mpaka kwa striker. Na nimetoa mfano hapo, atakwambia kipa anatuchomesha. Ah, beki huyu naye kashazeeka. Ah, huyu naye kazeeka vile vile. Hawa wazito hao. Hawa mwezi mzize. Maana yake watu watano wote wabovu. Ah, huyu kiungo naye rafu nyingi. Boli hamna. Ah, huyu naye kiungo kashaenda na umri ushaenda huyu. Huyu winge naye anakimbia sana. Huyu naye kazi ya piga penalty tu. Huyu naye anataka mechi ndogo. Winga alishafika huko. Mechi kubwa haonekani. Huyu striker wetu naye mzito. Akamlinda Harmonize huko. Umeelewa? Kwa maana yake timu yao kwenye zile asilimia ulizokuwa unasema hawa sasa ni 100%. Hakuna walichofanikiwa msimu kwenye upande wa kujenga timu. Huu ndio ukweli ambao mimi nikiuzungumza wanasemaga nawafuatilia. Lakini ndio ukweli. Alafu sijui kwa nini, yani sijui kasumba hii, sijui nani kaijenga hii kasumba hii. Kwenye usajili timu ikiwa inatengenezwa, mwenyekiti huwa haji mbele. Timu ikishafungwa mwenyekiti ndio aondoke. Walioleta watu wako wapi? Mbona mwanzoni mwa msimu watu wanapostigi picha na wachezaji wanavimba? Mbona mwishoni hapa hawaonekani hapa? Tafutia mzee wa watu za dhahama tu.
Yaani kwenye usajili pale ambako ndo uongo mwingi uwaga unafanyika pale. Pale mwisho wa msimu watu hao huwaga waonekani, ambao ndio wanaoingizaga chaka. Huu sijui mshauri wa nani, huu sijui mshauri wa nini, huu sijui nini. Uongo mtupu. Uongo mtupu. Mwanzo wa msimu tulishaona hawa timu hamna. Ukifanya analysis ya squad na analysis ya Yanga. Ndio maana nawaambia season hii pia sijui nini kitokea katikati hapa. Season hii pia mpinzani wa ubingwa wa Yanga alikuwa anatakiwa awe Azam Football Club. Sijui nini kitokea hapa katikati. Lakini kwenye football na maana yake mshindani halisi wa ubingwa wa Yanga msimu huu alitakiwa awe Azam Football Club. Na Singida. Nasema namba 2 atakuwa awe Azam. Sijui nini kitokea hapo katikati. Kwa sababu namba zinaeleza vizuri. Hawa wazee wetu hawa ni mpaka kesho wanalinda tamaduni za Kariakoo Derby. Si ndio bwana? Lakini tungeachua vijana, si ishakufa hiyo. Si derby ni na Azam. Kumpira derby yetu Yanga na Azam. Ndio mechi ya Azam ikifika hapo watu vichwa vinatuuma. Boli yani Azam wana watu kweli, Yanga wana watu kweli. Mbungi pale inapigika. Lakini kwa sababu klabu wazee wetu wapo miaka 90 klabu ianzishwa hii, tunaenzi tuliowakuta. Wazee watuambia ni wapinzani wetu. Lakini sisi hatuoni kama vijana kama wapinzani, mnaona? Hatuoni kama hao ni wapinzani wetu sisi. Ni timu tu fulani ambayo ilipewa jezi nyekundu na nyeupe, ishiriki ligi tuifunge basi. Mimi nikitazama hivi sionai kabisa. Yaani ukiondoa tu mashabiki sionagi exactly tofauti ya Simba na Ken Gold. Sionagi mimi. Ukiondoa tu mashabiki na kelele kelele, sionagi kimpira tofauti ya Ken Gold na Simba Sports. Sionagi mimi. Lakini mashabiki wako wengi na kuna machawa wanapiga kelele, tunawaachia waendelee. Lakini kiukweli sisi tumefanikiwa sana season hii kwenye kuijenga na kuiboresha timu yetu. Tumesajili maeneo muhimu. Kwa mfano, aliumia Kwasi Atola yao dirisha dogo tukamuongeza Israel Patrick Mwenda. Leo hii ni miongoni mwa sajili zilizofanya vizuri. Ndugu wangu wewe, ngoja nikupe shule sasa. Ndio ujue hii klabu hii kuna mahala imefika ndugu yangu. Vitu vingine hivi unaona vinatokea kama bahati mbaya tu. Sisi we have review hapa ya squad yetu na contribution ya kila mchezaji. Unaelewa sijui? Tunayo hapa. Unikwambia upande wa right back tunaye Israel Patrick Mwenda hapa. Ameingia dirisha dogo, amecheza mechi ngapi? 10 na plus Dodoma na hii mechi 19, 17 na kucheza Dodoma. 18 kacheza. Contribution yake before hizo mechi mbili ilikuwa ni asilimia 54. Israel Patrick Mwenda kaingia dirisha dogo. Contribution ya timu kwenye upande wa mabeki wa kulia mchango wake ni 54%. Hapo hujagusa left back, hujagusa central defenders, hujagusa nini. We have each and everything kwenye system yetu. Tunacho kila kitu ambacho kinakudirect kwamba hii hapa imeimprove signing. Ndio maana ulivyoniambia nikataka uniambie watu nikulete kwenye shule sasa. Sababu nayo unajua shida yenyewe mkinionaga mimi naongea huyu msemaji. Mimi sio msemaji tu. Mimi mpira naujua. Mpira mimi naujua. Yaani naujua kweli kweli. Kuna wakati tafanya fanya utani na nini basi. Lakini when it come to football, hawa wasemaji wenu wote hamna yanifikia, wote hao. Hata mmoja yanikaribia hamna, wote. Labda wanizidi kuvaa tai. Labda tu avae tai imbane kwenye shingo hapa labda. Maana sio mikato yangu. Lakini kwenye knowledge ya football hao wote, hasa mimi naweza kutengeneza hiti cha msimu na sio kocha. Sijaweka mchango kwenye timu yangu. Nimeweka mchango. Haya, wewe msemaji ukaambiwa saa hizi hebu kawatafute wewe tathmini ya timu yako unayo, unaweza kufanya. Unaweza kutengeneza analysis ya timu yako wewe, hata ukampa mwalimu tu, bwana mwalimu, mimi nina mawazo haya. Unapokuwa unafanya kazi kwenye klabu ya mpira pamoja na taaluma nyingine zote, mpira ndio biashara mama hapa. Na hii watu waelewe hii. Mpira ndio biashara mama kwenye klabu ya mpira. Ukishakuwa na kiongozi ambaye mpira upo kushoto, hiyo timu haiwezi kaenda. Sisi hapa wote wanaofanya kazi Yanga wanajua football. Wote hapa. Kila mtu anajua football hapa. Kwa tunajua exactly nani amecontribute kitu gani kwenye squad. Tunajua exactly maeneo ambayo tunaweza tukaongeza nguvu next season.
Hii nimekupa mdogo wangu hapa tu haraka haraka uelewe, ni shule tu ya kawaida na niko nayo kwenye simu yangu hapa. Ona vitu hivi. Mdogo wangu. Tuna performance hapa ya timu yetu kwa misimu mingapi? Moja, nne mfululizo. Tuna performance ya timu yetu ilipotoka, tunaangalia graph ya timu yetu inakuwa au inashuka. Season hii tumefunga goli 80 na ngapi? 83. Si ndio? Haijawahi kutokea toka taifa hili limepata, haijawahi kutokea. Goli 83. Msimu huu tumefunga. Mwaka jana tulifunga goli ngapi? Goli 70 na ngapi? 74 mwaka jana. Tuna idadi mpaka ya pasi zilizopigwa mwaka jana mwaka huu. Hizi hapa mdogo wangu. Nakupeleka mbali, nitakupasua tu ubongo. Vitu vingine hivi havikufai.